Na kwa kwanza shughuli yetu tutaanza kwa ufunguzi wa dua ili shughuli yetu iende vyema, na tumuombe Mwenyezi Mungu tuianze salama na tumalize salama. Falyatafadhal msoma dua kwa ajili ya ufunguzi wa shughuli yetu hii. Karibu sana.
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بينه ومن بعده مهيلا ومعصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما.
Amin. Amin. Amin.
اللهم يا ميسر كل عسير، يسر علينا كل عسير، وتيسير العسير عليك يسير، يا من لا يحتاج إلى البيان ولا التفسير.
Amin. Amin. Amin.
اللهم اجعل تجارتنا تجارة مبرورة، اللهم اجعل تجارتنا تجارة مبرورة وتجارة لن تبور، برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin. Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Amin. Nataka nimlete kwenu mtu mmoja makini sana, na ni mtu ambaye katika harakati kama hizi amekuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kuisaidia vijana pamoja na kizazi cha Kizanzibari. Tupo tayari kwa ajili ya Farid. Namleta kwenu Farid kwa ajili ya ufunguzi wa shughuli yetu hii, na baada ya hapo mambo mazuri yatakuwa yanaendelea moja baada ya jingine. Maalim Farid, falyatafadhal, karibu sana kwa ajili ya utangulizi wa shughuli yetu hii, na baada ya hapo tutakuwa tunapeana moja baada ya jingine ili tuone mambo mazuri ambayo tumekuandalieni.
Kwa kweli mimi si mzungumzaji, lakini kwa heshima ya hawa vijana na heshima ya mgeni rasmi na heshima zenu vijana ambao wengi mko vijana hapa, kwa hiyo nimesimama nizungumze, lakini sana nakuwa napenda kufanya mimi napenda kufanya vitu, na niko hapa kwa jambo moja tu. Nimeona fursa kubwa sana kwa ajili ya Wazanzibari. Kwa hivyo nilitaka nyote mchukue fursa hii. Tunakwenda katika mwaka mpya, tunataka tufanye mambo mapya, na tumeona serikali yetu na vijana mna hamu sana kuleta maendeleo. Sasa hivi maendeleo lazima tukijaliwa tuyapokee. Huu ni mpango wa mwaka mpya, lakini tumeanza hivi, na mambo yote yamepangwa, inakwenda mdogo mdogo, vijana wanaosema tunaanza taratibu, lakini lengo ni kujaribu kutizama fursa ziliyopo, na inategemea nani ataichukua fursa hiyo. Kwa hivyo nataka mshindane. Hapa imeandikwa katika kadi nimesema nyingi, kuna mshindano katika brochure inasema kama ni mshindano. Huu ni mpango maalum wa kukushindanisheni kibiashara, na lengo lake hasa si biashara kutoka China kuja Zanzibar, lakini biashara hasa, mimi ndo niko hapo kuitoa Zanzibar kuipeleka China. China ni nchi kubwa sana na wamejipanga, na sisi tunataka kusoma kutoka kwao, na alhamdulillah vijana wetu wamekwenda, wako kule, wamejikita. Kwa hivyo hizi ni fursa tunataka mzichangamkie kimaisema. Hatuwezi kufanya kazi kimazoea, sasa hivi lazima tufanye kazi. Kuna mashine nyingi zinatakiwa. Sasa tutakuwa na watu kule watakusaidia kimaarifa, watu wanataka kwenda. Kwa hivyo hii ni fursa, na mimi sitaki kusema sana kwa sababu tayari tuko nyuma ya muda. Kwa hivyo tutawapisha wao na kuombeni, na sio nyie muwe mabalozi wa watu wengine. Tujaribu kuchukua hizi fursa. Tunataka tuwe tunatengeneza vitu vyetu, na tunahitaji mashine pia kwenda kujifunza wale wenzetu wanafanya nini. Kwa hivyo tunataka nyie ni vijana na hawa wanaofanya hii ni vijana. Kwa hivyo na serikali iko hapa, ZIPA iko hapa, nafikiri mko katika mikono salama kabisa. Na mimi nimekuja hapa kwa sababu nimeshaona kama iko fursa, na nitasimama na nyie, nitasimama katikati kuhakikisha vitu vinakwenda sawa. Asanteni sana na karibuni.
Huyo ndo Mr. Farid. Mara nyingi sehemu zenye fursa utamkuta huyu jamaa, yaani mara nyingi sana. Kaanzia kule kwenye vyakula vya asili kama mnakumbuka, alikuja kwenye mavazi Farid, na hatimaye Anakwenda sasa katika anga nyingine. Nyinyi mliokuja hapa ni mabalozi, na tuna imani kwamba elimu na kile taaluma ambayo kwa mtaipata hapa mtaichukua, mtaifikisha katika safari tunakoelekea. Kuna makubwa mazuri na mema ambayo kuwa yapo. Yajayo ni neema tupu. Ndio hiyo neema yenyewe ndio hizo sasa zinaanza kuja. Tunakwenda kuifungua Tanzania na milango ya China, ukiwa unafaidika, ukiwa kwenye kiti chako, ukiwepo nyumbani. Kubwa ni simu yako na MB zako, hizo ndio ambazo kwa zitakuwezesha. Tuwapigieni makofi MUNIMS kwa wingi. Pambe si pambe, raha si raha. Tunasonga mbele taratibu, tunafika. Tuko tayari kwa ajili ya kupokea mambo mazuri? Tuko tayari tuliofika hapa? Sawa, kama tuko tayari, tukisonga mbele mara baada ya Faridi kuja kuonyesha njia wapi tunakoelekea, naomba nimkaribishe mkurugenzi kwa ajili ya kutupa lengo na dhamira ya kile ambacho tumeitiana hapa. Naomba nimkaribishe mkurugenzi wa MUNIMS International Trading Company Limited. Karibu sana, uje tupatie kile tulichoitiana hapa.
Sehemu maalum kwa muda maalum ambao atajipangia yeye mwenyewe. Kwa hiyo mnaweza kuchangamkia fursa hiyo kuleta vifaa mbalimbali vya michezo au mtu kuinvest katika gym, kufungua gym ya kisasa na watu watakuja. Hiyo ni fursa ambayo tumeiona katika suala la michezo. Hivyo ni baadhi ya vifaa vya kufanyia mazoezi ambavyo vingine unaweza kutumia ndani kwako mwenyewe. Sehemu nyingine ni kuhusiana na vifaa vya majumbani. Katika eneo hili nahisi wengi wetu wote tuko katika nchi hapa. Kuna vitu mbalimbali sasa hivi, mashine ndogo ndogo za kuweza kufanya maisha yako yawe more comfortable. Unapika kwa haraka, una decorate nyumba yako kwa kutumia mashine ndogo ndogo ambazo zinapatikana kwa bei nafuu. Fursa nyingine ni katika kilimo. Fursa nyingine ni katika kilimo na ufugaji. Tunaambiwa kilimo ni uti mgongo wa nchi yetu, au sio? Uti wa mgongo wa nchi yetu, si ndio? Sasa kuna pembejeo mbalimbali za kilimo ambazo tunaweza kuzipata. Kuna wale ambao wako katika large scale, tuseme wanaweza kutumia trekta za kisasa, lakini wapo ambao wako katika small scale. Wewe unafuga au wewe unalima, lakini unafanya kilimo kile kile cha kizamani. Sasa hivi kuna majembe madogo tu ya mkono hivi kwa ajili ya kupalilia. Kwa hiyo badala ya kutumia nguvu nyingi kwa ajili ya kupalilia, unaweza kutafuta jembe lako la mkono ambalo bei zinapatikana nafuu, au kama mtu hawezi mmoja mmoja, serikali imewezesha sasa hivi. Kuna ambao tunaambiwa wajiweke katika vikundi ili waweze kupata mikopo. Kwa hiyo mnaweza kujiweka katika vikundi vya ujasiriamali mkaweza kunufaika na fursa ambazo zipo. Kuna majembe ya mkono, kuna mashine ndogo ndogo za kuweza kupandia mbegu. Badala kutumia mikono kuweza kupanda mbegu, basi unaweza kutumia mashine ambazo ni ndogo kabisa. Pia kuna hizo pembejeo nyingine za kilimo, kuna za kumwagilia maji, vifaa mbalimbali vya kisasa kwa ajili ya irrigation na vitu kama hivyo. Pia Wachina wako juu zaidi, wana mbegu nyingi sana za mimea. Kuna mbegu nyingi sana za mimea. Juzi moja nilikuwa nikizungumza na mdau hapa, nikamwambia kuna fursa sana kwenye sekta hiyo hapo. Kuna baadhi ya matunda Wachina wanayo, na kutokana na hali zao, yale nature yale matunda yenyewe, basi huku kwetu yanastawi, lakini bado watu hawajachangamkia fursa hiyo. Kwa hiyo mbegu zipo nyingi Ambazo za matunda huku kwetu pia inastawi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni namna gani ya kuweza kuchangamkia hizo fursa kuweza kupata vitu adimu, vitu unique. Hizo ni baadhi ya pembejeo za kilimo na vifaa vyake. Eneo jingine ni eneo la ufugaji. Watu wengi akijenga nyumba yake anasema mimi nataka nifuge kitu fulani na kitu fulani. Lakini unaweza kufuga sawa, kwa nini usifuge kibiashara zaidi? Kwa nini usifuge kibiashara zaidi? Teknolojia ipo, imekuwa, wenzetu wako vizuri sana kwenye mambo ya ufugaji kwa sababu wanajitosheleza wenye wao kwa vyakula vya kulisha 1.3 billion. 1.3 billion wanajitosheleza kwa chakula na vitu vyote vinavyotokana na ufugaji bila kuhitaji kutoka nje. Kwa hiyo kuna fursa wale wanaofuga, kuna incubators tofauti tofauti za size tofauti, unaweza kuzitumia ili kuweza kufanya ufugaji wako ukawa wa kisasa zaidi na ukaweza kupata tija iliyokuwa bora zaidi. Hivyo ni baadhi ya vifaa vya ufugaji. Eneo jingine ambalo tunakusudia kulieleza kwa leo ni eneo la uchumi wa bluu. Hii ndio sera ya serikali sasa hivi, uchumi wa bluu unazungumzwa kila sehemu. Lakini vipi utaweza kufikia huo uchumi wa bluu bila ya kuwa na vifaa wezeshi? Bila ya kuwa na vifaa wezeshi. Kwa hiyo kuna boti za kisasa kwa wale ambao wako katika klasi ya juu zaidi, unaweza kuagiza boti za uvuvi za kisasa, ukaweza kufanya kazi zako kwa ubora zaidi. Pia kuna mashine mbalimbali kama za kuanikia dagaa, mashine za kuchambulia mwani na vitu vingi vingi vinavyohusiana na uchumi wa bluu. Kwa wale ambao wako katika uchumi wa bluu au wanahisi wanataka kuingia katika uchumi wa bluu, unaweza kuingia kwa staili hiyo, ukatafuta vifaa vya kisasa ili kuweza kusupport sera ya serikali ya hii dhana ya uchumi wa bluu. Pia vile vile kuna kitu kinaitwa fish finders. Badala ya kuenda kuvua kwa kutegemea tu kwenda kubahatisha, unaweza kutumia fish finders ambazo zipo. Unakwenda, una uhakika unaenda kuvuna, una uhakika unakwenda kuvuna. Kwa hiyo hizo ndio area ambazo tumekusudia kuwaeleza leo, fursa ambazo zipo katika engo mbalimbali. Sasa kilichobakia ni kwenu nyinyi kuweza kuzichangamkia hizo fursa. Sisi tupo kule, ukihitajia kuanza tokea kununuliwa mpaka kuhakikisha mzigo wako unafika salama Zanzibar, tupo kwa ajili yenu. Hivyo ni baadhi ya vifaa vya uchumi wa bluu. Na hitimisho kabisa, kwa nini mtuchague sisi? Tuchague sisi kwa sababu sisi tutaanza kuanzia tokea unafanya maongezi na supplier mpaka kuhakikisha mzigo wako unakabidhiwa Zanzibar ukiwa salama usalimini. Nashukuru sana, asante sana.
Asante kona, lakini daladala inakuingizia kipato. Unampa mtu anaendesha, wewe kazi yako unasubiri akaunti iseme kwamba leo nimepokea kiasi fulani, ama mwezi huu au wiki hii nimepokea kiasi fulani, akaunti inaendelea kusoma. Yawezekana si mvuvi, lakini ukaagiza boti katika utaratibu huo. Yawezekana si mwana mazoezi wa mzuri wala huna taaluma hiyo, lakini ukaagiza vifaa vya gym na bado ukawa ni balozi mzuri, sababu sasa hivi tumeona kuna mambo mbalimbali ambayo kwa yanakuja. Kwa hiyo tumpigieni makofi kwa wingi mkurugenzi, makofi kwa wingi. Amefanya jambo kubwa sana ambalo kwa sasa tukiangalia dunia ipo kiganjani mwako. Unaagiza kitu kule, wewe uko hapa, unahitaji kufanya mawasiliano na MUNIMS na kifaa chako unakihakiki, kinapigwa picha, ikiwa ni ya video unakiona kabisa mpaka kinakufika nyumbani, unakihakiki ndicho ambacho umekipata. Wenzetu kule wana kawaida, waweza ukaagiza kitu alafu ukaona wale matapeli. Hapana, sio matapeli, wale ni wafanya biashara, ni wajasiriamali. Kilichopo katika store yake ndicho anachokupa, kilichopo kwenye store yake ndicho Kuletea. Kwa hiyo ukiagiza kwa njia nyingine, kwa zile taasisi nyingine kubwa zile, wale wao ni maajenti tu, hawaendi kuhakiki kifaa chako ambacho kwa unaenda kukinunua. Lakini ukiagiza na wazalendo wetu kama hawa, wanakuletea kitu ambacho umekiagiza na hitajio la nyumbani analijua. Kwa hiyo ndio maana amekuwa ni mtu wa kati baina yako wewe na mzalishaji wa kule, unakipata kitu pure kabisa. Tuko tayari kuagiza na MUNIMS, tuko tayari kufanya kazi na MUNIMS, na imani tuko tayari, na asanteni kwa hilo. Na baada ya utangulizi huo mdogo, na tayari tumepata ufafanuzi mzuri, tuna kisurprise kidogo tukisikilize na tujipate ili tujue nini ambacho kinaendelea.
Ubalozi mdogo wa Tanzania jijini Guangzhou kwa kushirikiana na Jumuiya ya Wafanyabiashara wa Tanzania nchini China Watawasilisha kwenu aina mbalimbali za mashine za uzalishaji zinazopatikana hapa China kwa bei nafuu. Kupitia kipindi hiki, Watanzania wenzetu watapata ufahamu juu ya teknolojia mbalimbali za uzalishaji.
Fursa zilizoko, yawezekana ikawa huko katika kada hii, lakini kwenye kada nyingine upo. Maana yake kama huko kwenye kilimo utakuwa kwenye mapambo, kama huko kwenye mapambo utakuwa kwenye biashara, kama huko kwenye biashara utakuwa kwenye uvuvi, kama huko kwenye uvuvi utakuwa kwenye ujenzi. Sasa hivi tunamaliza plasta ya kiambaza ya jengo zima pengine kwa muda mdogo sana. Maana yake mashine unailisha udongo wako, unaiachia na vipimo vyako, inapiga plasta yenyewe, wewe unatulia kule unaikamande. Maisha yanakwenda vizuri, ingawaje kwamba siku zote maendeleo yanapokuja yanakuja na changamoto zake ya ukosefu wa ajira kwa wengine, sio? Lakini yawezekana kwa sasa bosi ukafanya kazi yako mwenyewe. Ukishakuwa na vipimo vyako unajua nini ambacho kinaendelea. Lakini hata kama hutaki kwenda kufanya wewe, ukakodisha, unachukua mashine ile unakodisha, unapiga mzigo, yule anapata riziki yake anayekwenda kufanya kazi, na wewe unapata riziki yako, maisha yanaenda. Tujitahidi kuwekeza katika njia kama hizi ambazo zinaweza zikawakwamua wenzetu pamoja na sisi wenyewe tukapiga fedha kwa wingi. Tuko tayari kwa ajili ya kuwekeza na MUNIMS? Tuko tayari? Imani yangu inaniambia kwamba nyuso zenye bashasha siku zote ni zile zilizofahamu na zilizoelewa, si ndio? Wakati tunasubiri mgeni rasmi aje atupe neno zuri na la busara na la hikma, nataka tupate muda mdogo kidogo wa kurelax na kupata burudani, si ndio? Tuko tayari? Naomba niwalete watu wa comedy kwa ajili ya burudani. Watu wa comedy, uwanja ni wenu, karibuni.
Sasa mimi siku zote mimi nakwambia mzigo bado haujafika. Kazi na wasiwasi wako kitu gani? Eh? Mama Chacha, kazi wasiwasi wako kitu gani wewe?
Ujue wasiwasi wangu eh?
Eh?
Wasiwasi wangu kama hakuna mzigo nataka pesa zangu.
Mzigo upo, lakini mzigo ni mambo alistahimilie. Yule ndio upigie ngoja kaamba kwa sasa hivi ndege ipo angani, imeisha mafuta, kwa hiyo imegandishwa tu. Na kule angani unajua kabisa hakuna sheli, mafuta yanapatikana wapi? Hebu stahimili.
Umsemaje wewe?
Nakwambia vipi, kule angani hakuna sheli za mafuta. Kwa ndege ndio imegandishwa tu. Kwa nasubiri mpaka kupatikana mafuta, iruhusiwe, itakuja utapata mzigo wako.
Nisikilize, huu sasa hivi mwaka mzima toka mtoto Hajaileta.
Kumwagizisha mashine ya kufulia na mpaka hiyo leo hailifika.
Ehe. Na masufuria anapika kwani mifuu.
Hiyo shida. Nsikiliza weye.
Uongo, uongo.
Sikiliza bwana mkubwa. Mimi nilikuwa na rafiki yangu yupo nje, nikamwambia bwana, nataka mzigo yupo China. Akaniambia hauna tabu, nitumie hizo pesa. Lakini kila kiomba siamini huyu, hanielewi, ananiambia mimi mtapeli, nashindwa kufahamu.
Nsikiliza weye. Vino sasa habari ya mjini Munims Cargo.
Basi kama ndio nini ndugu yangu?
Wao vino sasa ndio habari ya mjini Munims Cargo. Hapana mwingine yoyote duniani. Kufahamu hapo kuchapata mzigo wako kwa muda unaostahiki hasa. Mie vino sasa ukakia nyumbani kwangu kuchageza kungi ikulu. Kila kitu kiwamo Munims Cargo wao. Sina cheleweshewa, kila kitu kiwamo humo. Mpaka swimming pool niliagizishi kwayo tena.
Bwana we.
Si mchezo, swimming pool wamo Munims Cargo wao.
Sawa sawa kabisa.
Sasa niwe mnapigishana maji kelele, tatizo lenu vikampuni vyenu vya vichochoroni.
Ndio, ndio.
Na hata kama kuna rangi za nguo, shati ya vino, shati kuchageza turubani.
Ndio.
Ungeagiza kule wa Munims Cargo, basi ungepata kitu swadakta hasa.
Sawa sawa kabisa ndugu yangu.
Ufahamu?
Ndio.
Kuna seli. Sasa nisikiliza mambo yao yanopambana. Kuyai kipeperushi. Kino pambano kipeperushi hicho. Ino business card yao.
Ndio, ndio.
Uchona eh? Mambo yote yao humo yanopambana huduma zao eh?
Ndio. Sawa sawa.
Kununulia mteja bidhaa kutoka China.
Ndio. Sawa sawa kabisa.
Unanunuliwa wewe bidhaa kula China huko direct unaletewa.
China. Ndio. Sawa sawa kabisa. Ndio.
Kufahamu? Ino pambano nyingine, kusimamia kufuatilia oda yako. Yaani waonjo wanasimamia pesa, wanafuatilia oda yako.
Okay. Sawa sawa kabisa.
Kufahamu? Mie kazi ino pambano ifiki juzi tu.
Sawa sawa. Ndio.
Munims Cargo wao.
Ala.
Ino kuyono na uno kuyono ya kifahari hasa.
Ah, nimeiona ndugu yangu. Nimeiona ndugu yangu. Sawa sawa kabisa.
Kama mheshimiwa yoko kavwa.
Ndio.
Huyo koko mheshimiwa nani?
Ndio.
Baridi
Ndio, ndio, ndio.
Kama imeze ya mate.
Sawa sawa kabisa.
Si masara hea pia kufanya malipo oda yako.
Ndio. Okay.
Hapo kufahamu?
Nimekufahamu bwana Kiroho.
Sasa we kama kuna chaka kulipa, hakuna chaka kiwa kulipa huko kwa China, basi we kuna kwenda tu Munims Cargo, wao wanatenda malipo, pesa we kuna wakao wao pesa. Kazi inawa rahisi kabisa. Mzigo wako unafika.
Sawa sawa. Sawa sawa bwana Kiroho.
Kufahamu?
Nimekufahamu. Nimekufahamu bwana Kiroho.
Niendelee. Pesa nyingine ino mabano kuhakikisha bidhaa za mteja. Kufahamu? Kuhakiki. Niende mchomo, kuhakiki.
Sawa sawa kabisa.
Yaani wana hakiki bidhaa zako. Kama ino hiyo ndio au ino hiyo jaje hiyo ino hiyo ya vino. Pesa kuna kubwa bidhaa yako kunako ubora kabisa.
Sawa sawa kabisa bwana.
Kufahamu?
Nimekufahamu bwana Kiroho.
Na kuendelea mie.
Ndio, endelea nakusikiliza.
Pesa nyingine kusafirisha bidhaa zako kwa njia ya ndege au meli.
Okay.
Yuno sikika kwamba ndege hizi mafuta.
Ndio.
Wapi sasa?
Iwa juu iganda angani.
Imeganda angani.
Uongo. Munims Cargo hawana hivyo. Ndege gani inakusa mafuta angani wewe? Ichawaya kwenu huko Unyamwezi yao.
Inawezekana ikawa hivyo ndugu yangu. Inawezekana ikawa hivyo.
Huyu tapeli hana lolote, lakini leo utalipa pesa zako.
Kama mwache.
Sasa hebu nisikilize. Huyu ndo amekuja tutatua suluhisho letu. Kuna Munims Cargo ndo anatupa elimu hapa. Sasa unahaka nini?
Sasa pesa zangu utazipata wapi?
Wewe.
1,500,000.
Cha. Ingia kupeleka Munims Cargo, basi mimi sasa ingia waona kabisa. Unatumia mashine yako. Na mimi ndo kazi yangu ngefulia leo. Hayanjo hivyo kakutapeli. Sasa nisikiliza, pamkubwa mumeo mpeleke mahahusika. Hea wakati kuchalala weka.
Sasa mimi naomba unisikize bwana. Kwa vile mimi nilikuwa sijui kama kuna Munims Cargo, sasa leo ndio umenielimisha. Kwa mimi la msingi zile cheka, ukivunja cheka yenu zile pesa, wewe moja kwa moja peleka kwa Munims Cargo. Mzigo wako utafika kwa haraka, mambo yamekwisha. Au nakosea?
Sadaka kuya ino business card yako. Umechoma kila kitu. Ufahamu? Kucha feri, kucha badilika haswa. Mambo yako yachawa oda kabisa. Mie vile sasa mambo yangu mubashara.
Sawa sawa kabisa. Sawa sawa kabisa.
Sina kutafuta jakale mie. Niwe mchewa nini?
Tuko nyuma ndugu yangu. Tuko nyuma kabisa.
Sasa nisikiliza, mpeleke mahahusika akupe pesa zako, upeleke Munims Cargo. Basi.
Sawa sawa, na kama hajanipa hizi zote mimi naenda kuuza. Shati kama turubani naenda kuuza.
Kwa hiyo ngoja ni. Kwa
Hiyo mwa tayari vino sasa kutenda kazi nyi MUNIMS Cargo.
Tuko tayari.
Mko tayari?
Tuko tayari hata sasa hivi ukitupeleka ndugu yangu. Ndio maana yake.
Mko tayari hasa kuagiza bidhaa zenu kupitia MUNIMS Cargo?
Nakwambia vipi, mimi niko tayari.
Uhakika.
Kabisa kabisa ndugu yangu.
Uko tayari hasa wewe kuhakikisha mambo yako yanakuwa mubashara kupitia MUNIMS Cargo?
Nakwambia vipi, mimi niko tayari tena, nataka nikaagizie mazishi kupikia ugali na upeleke zangu ndugu yangu Bariadi huko. Kabisa ndugu yangu.
Basi hapana shida yoyote. Twende ndeni kupeleke.
Basi hapo.
Twende ndeni msije.
Basi hapo.
Haya, bye bye. Asante.
Tukiendelea mbele na mtaratibu wa kile ambacho kwa tunaendelea kukiwasilisha, na sasa ni muda mwafaka wakati unatafakari nini ambacho utakwenda kuuliza ama unahitaji ufafanuzi zaidi, tafadhali unaweza ukanoti pahali wakati tukiwa tunaendelea na uwasilishaji. Sawa, anahitaji ufafanuzi wa kipengele kimoja wapo kati ya vipengele vilivyowasilishwa. Tunasubiri kutoka kwenu. Karibuni sana. Mkono basi, yule ambaye yuko tayari anyanyue mkono. Asante.
Asalamu alaykum. Shikamoo. Kwa majina naitwa Ahmad Mwinyi Omar, ni mwanafunzi kutoka chuo cha kumbukumbu wa Mwalimu Nyerere. Mimi nilikuwa sina swali, ila nilikuwa na ushauri kidogo. Kwanza kabisa nipenda kutoa pongezi kwenu nyinyi wazalendo wa Tanzania kuthubutu kufanya jambo kama hili, kutusaidia sisi vijana na watu wengine kwenye maisha haya ya kibiashara na mambo mengine. Pia swali langu au ushauri wangu, nilikuwa naomba kitu kimoja. Miongoni mwa vijana ambao wengi sana wanashiriki kwenye biashara hizi za sasa hivi, hususan biashara za kimitandao, na zinawaasili wengi sana wanafunzi wa vyuo. Kama wazazi wetu wanavyojua, mtu akipokea bomu lake lile anakuwa haelewi yeye means and accommodation, ana invest kwenye biashara. Lakini sasa je, njia gani anatumia kwenye kuinvest ile biashara? Hapo sasa ndipo inapotokea mtihani. Kuna wengine wanatapeliwa pesa zao na vitu vingine. Hivyo basi nilikuwa naiomba MUNIMS chini ya comrade pale, kakaangu pale, mkurugenzi wetu, tufike mavyuoni, tufike kwenye taasisi za elimu ambapo kuna watu wengi sana wanatamani sana kufanya hizi biashara, ila tu hawana ule uelewa wapi pa kuanzia. Yaani washategemea biashara ni mtandaoni tu basi. Kwa mimi nilikuwa naomba sana MUNIMS, kama wazalendo sisi vijana tupo, tufike kwenye sekta hizi za elimu, kuanzia elimu ya kati na elimu ya juu pale, wote watu wanashiriki sana katika mambo kama haya. Pia chengine, vifaa mmevitaja kwenye fursa mbalimbali, ila mimi na imani kwa China, nchi ambayo imeendelea sana kwa kila kitu, kwa hata katika vitu vya stationery materials China vipo vingi sana. Kwa hiyo naomba kidogo muongezee hiyo hapo, kuna fursa nyingi, shule ni nyingi zinajengwa, taasisi za elimu ni nyingi zinajengwa hapa, si ndio jamani? Kwa hiyo tunaomba kitu kama hivyo. Chengine na cha mwisho kabisa, sina swali jamani. Nilikuwa naomba MUNIMS kama MUNIMS kwamba najua kwamba ni kampuni ambayo inakuwa kwa spidi, ila bado ni changa. Kuwe na vitengo mbalimbali ambavyo vitasaidia sisi vijana au sisi wa Tanzania na sisi wa Zanzibar kuitambua MUNIMS ni nini. Sawa jamani, hapo kuwe na idara za elimu kama hivi tunavyokuwa hapa leo. Then tunapotoka hapa tutakuwa ambassador wazuri tu katika jamii zetu ambazo tupo kule. Hivyo basi naomba sana na napeni sana hongera kwenye kuthubutu kwenu, na sisi tupo pamoja. Ila chingine kwa nataka nisahau hapo. Je, ni vipi MUNIMS kama MUNIMS inakuwa karibu na sekta za kifedha? Kwa mfano, mimi ni kijana ambaye nataka labda kumaliza elimu yangu au kitu chochote kile, lakini natamani kuinvest katika biashara, lakini sina ule elimu ya kibiashara. Je, kama MUNIMS mimi naweza mkanisaidia mimi, labda kule China nitapajua kila kitu, lakini the way vipi naweza nikakopa sehemu husika? Je, kuna ubia ambao mnao kati ya MUNIMS na taasisi za kifedha kama benki na nyinginezo, aidha kwa ushauri au kuchukua dhamana au kumsindikiza mteja wenu hadi pale kufuatilia zile nyendo zote ambazo yeye hazijui au anazihitaji kutoka taasisi za kifedha? Au kama hakuna hivyo, naomba tuongeze kipengele kwamba vipi mnaweza kutusaidia sisi vijana na watu wengine katika taasisi za kifedha kuanzia mambo ya mkopo na mambo mengine, ili kuendeleza ili gurudumu letu la kimaendeleo hapa nchini kwetu. Asanteni sana.
Kuna mwingine? Mkono tafadhali, mkono. Au tujibu swali moja moja. Sawa, asante.
Nashukuru sana kwa mchango wako mzuri Kujenga, na ndio maana katika mialiko yetu tukaweka kundi mahsusi kabisa la wanafunzi wa vyuo, kwa sababu tunajua wao wako vyuoni, lakini ndio watarajiwa wafanyakazi wa baadaye. Kwa hiyo hilo tumeliona, ndio maana tukasema lazima tupate wanafunzi wa vyuo vikuu. Ushauri wako tunaochukua, tutajipanga kwa ajili ya kupita kwenye hivyo vyuo na kuweza kutoa elimu ili muweze kunufaika na hizi fursa ambazo zipo. Kuhusiana na swala lako la mikopo, najua umefocus zaidi hapo. Swala la mikopo ni swala kubwa na serikali yetu imeliona hilo kama kuna demand hiyo hapo. Kwa hiyo nilichoshauri ni kuwa watu wakae katika vikundi. Hawezi mtu kwenda kukopeshwa mmoja mmoja, lakini vikundi vinakopeshwa kupitia CRDB, na nahisi kuna wanufaika wengi wa vikundi vidogo vidogo wamepata mikopo kwa ajili ya kuendeleza shughuli zao mbalimbali. Serikali imetoa fedha nyingi juu ya hilo. Kwa hiyo tujitahidi kujiweka, kama hakuna uwezo wa mtu mmoja mmoja, basi tujiweke katika vikundi ili tuweze kupata sapoti ya hizo taasisi za kifedha na serikali kwa ujumla.
Mwingine, mkono mwingine tafadhali.
Asalamu alaykum. Mimi naitwa Abdul Basit Rashid. Ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Aras Company Limited. Kampuni inayojishughulisha na shughuli za building services engineering. Sina maswali lakini na ushauri. Mimi kwa kweli nitoe ushuhuda kwanza kabla ya kutoa ushauri. Nimeshafanya kazi na kampuni nyingi za logistics. Nimeshaagiza mizigo mingi China, na mwisho nilipopata MUNIMS nikasema hapa nimefika. Huo ndio ushuhuda wangu. Na kikubwa zaidi ambacho tunakuwa tuna face, tunapata challenge ni tracking ya mizigo. Sisi tunaomba kazi, na kazi mara nyingine zinahitajika kwa uharaka. Unaagiza mzigo, yule aliyekupa kazi akikuuliza progress ya kazi, unamwambia bwana, kuna mzigo nimeagiza uko njiani. Yeye atahitaji tracking number kama ama anahitaji tracking aone kwamba kweli ule mzigo uko njiani, umeshanunua. Kwa hiyo ushauri wangu, tunakuwa tunapata tracking kutoka mfano kwa supplier mpaka kufika kwa warehouse ya China, lakini hatuna tracking kutoka China kuja Zanzibar. Hiyo inabaki kwa MUNIMS pekee au kwa kampuni ile ya logistics. Kwa hiyo tungepata na sisi ile tracking, ikawa tuna system ambayo inatuwezesha sisi kwa wale client wetu, tukiwaambia kwamba mzigo tumeshanunua na uko njiani, wawe wana uhakika na hilo. Hilo la kwanza kwenye masuala ya tracking. La pili ni kwamba kuna fursa nyingi, na kuna vitu vingi ambavyo vinatengeneza hizo fursa. Kuna kundi moja ambalo sijui kama limekuwa considered, mafundi hapa local, sio engineer wala sio nani, wale mafundi local. Kwa bahati juzi nilikwenda kwenye nyumba moja, nyumba kubwa luxurious kabisa, nikakuta mafundi wanaweka tiles, lakini the system wanavyoweka tiles ni ile ile tulioanza nayo zamani sisi. Na sasa hivi kuna technology ya kujenga tiles, hukuti tiles imekaa upande, hukuti tiles limekuja juu, lingine imekwenda chini, na ni vitu very simple, very simple na very cheap. Unaweza ukanunua vile vitu vya kuweka hizo tiles sawa, fuko zima ambalo lina pisi 100, pengine unanunua kwa 5,000, unalipata kwa 5,000 China, ambalo hilo lingeweza kuwasaidia wale watu na sisi tukatengeneza fursa za kibiashara kwa MUNIMS. Mfano wakawa wanawapa wale mafundi zile vitu, zile elimu jinsi ya kuboresha zile kazi zao, na mkihitaji mzigo huu sisi tunao, au tunaweza tukawa supply katika njia hiyo. Na jambo jingine, ushauri mwingine kwa MUNIMS ni kuhusiana na connections za institution, kwa sababu kama sisi tumepata changamoto kubwa sana kipindi cha nyuma kwenye masuala ya dola. Nataka kununua mzigo lakini dola haipo katika soko, na kule ukitaka kununua kwa yuan, pesa ya kule ya China, nako kule kule kunakuwa kuna changamoto. Nafikiri sasa hivi ndio wakati wa MUNIMS kufanya mazungumzo na taasisi za benki za kifedha za kule China ili wafanyabiashara wa huku waweze kulipa kwa yuan moja kwa moja badala ya kutumia dola. Hayo ndo nani yangu, ushauri wangu mimi. Asante sana.
Alaikum. Nashukuru sana mkurugenzi wa ARAS kwa maelezo yako na ushauri wako. Nikianza kwenye swala la tracking, hilo kama sisi MUNIMS tumeliona na mfumo tayari uko katika maintenance. Utakapokamilika tu basi wale wateja wetu wote watakuwa wanapata information zao kupitia kwenye simu zao ambazo wameziandika bila hata kufika ofisini kwetu. Kwa hiyo hilo tumeliona na limeshaanza kufanyiwa kazi. Jambo la pili kabisa, kundi la mafundi, kwa sababu tuna limit of time, hatukuweza kuinclude kila kitu hapa, lakini tunao wateja wetu wengi tu ambao ni mafundi wengine wa kawaida, mafundi wa simu wanaagiza vitu mbalimbali, lakini kwenye hilo swala la mafundi wa ujenzi tutafikiria kuandaa program kuanza kuwafikia makundi mahsusi kama vile la vyuo vikuu. Tutajaribu kuweka iwe kama ni semina ya sekta fulani tu kuweza kuwapa elimu juu ya vitu mbalimbali ambapo vipo katika ulimwengu wetu wa sasa hivi. Na kuhusiana na hiyo ni kuhusiana na hayo mafundi pamoja na mafunzo. Na swala kuhusiana na connection kwa ajili ya kupata misaada ya kuweza kulipa pengine kwa yuan moja kwa moja. Nahisi China karibuni tu walikuja kampuni benki ya NMB na walitueleza kabisa kama wana mpango huo wa kuunganisha baadhi ya mabenki ili Watanzania waweze kulipa kule China moja kwa moja kupitia yuan. Tutajaribu kufuatilia ule mpango umefikia wapi ili tuone vipi unaweza kutusaidia. Na swala la mwisho kabisa ndo hilo ambalo linahusiana na hiyo connection, ambapo kwa kuanzia ni hao NMB walikuja kule wakatuelezea fursa hiyo na tuliwapa changamoto hiyo, wakasema tayari wako katika mazungumzo na benki za China kuweza kufanikisha hilo swala. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ushauri wako, tutafanyia kazi kwa yale ambayo hujaanza kuyafanyia kazi. Asante sana.
Swali jingine mkono nyuma kule, asante.
Mimi nilikuwa niko na swali. Kwa kutimiza utaratibu wote, nikaja ofisini kwenu kwa ajili ya kuagiza mzigo. Je, ikitokea mzigo wangu umeharibika au ikitokea mzigo wangu umepotea au ikitokea mzigo wangu umechelewa, kwenu nyinyi kampuni mnakuja kuniangalia vipi mimi? Kuna fidia au Taambiwa mimi nivute subra kwa ajili ya kusubiri, au kutakuwa kuna utaratibu gani kwa kampuni baada ya kuagiza mzigo ikatokezea bahati mbaya? Kiupande wenu nyinyi ili jambo mtakuja kulichukulia vipi?
Nashukuru sana ndugu Seif kwa swala lako hilo linalohusiana na ishu nzima ya mizigo. Haya, endapo kwa umekamilisha taratibu zako zote za kuagiza na kununua, halafu kugundua mzigo wako pengine umeharibika, la kwanza, kabla ya kuutuma au kufanya kitu chochote, utashauriwa kuna insurance, unaweza kununua insurance. Lakini wateja wengi ukimwambia issue ya kununua insurance akubali, anasubiri pale mzigo umefika umeharibika, alafu tena ndo anakuja kudemand vitu vingine. Lakini umemshauri kununua insurance juu ya mzigo wake, anakataa kwa sababu anaona kosti ziko juu, kwa nini ninunue insurance? Kwa hiyo tutakushauri tu uweze kununua insurance kutokana na mzigo wako, ili ikitokezea chochote ile insurance iweze kukulinda. Kwa hiyo tunakushajisha sana, kama una wasiwasi wa kitu, basi ni bora mzigo wako ukawa na insurance, ili ikitokezea chochote insurance iweze kufanya kazi. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Hadija Hamisi, ni mwanafunzi. Swali langu mimi ni dogo tu. Hii ni kampuni na inategemea sana mteja. Katika hatua za kumfanya mteja aweze kubaki na nyinyi, je, nauliza kama mnakuwa mna kipindi maalum mnatoa punguzo ama mtu mpaka agize ndio anampunguzia? Asante.
Nashukuru sana kwa suala linalohusu promotion na punguzo. Sisi kama MUNIMS tuna marketing team yetu. Tuna marketing team yetu, kwa hiyo inafanya kazi, inakuwa inaangalia mwenendo wa marketing nzima katika sekta hii ipo vipi. Kwa hiyo tunakuwa tunatoa promotion. Promotion zipo, unakuwa unaambiwa pengine mzigo wako kama ni wale watu wa ndege, pengine ukifika kilo fulani basi wewe una punguzo hili, tofauti na mtu ambaye anasafirisha pengine kilo kidogo kidogo. Kwa hiyo promotion zipo na wapo wengi humo ambao tayari wameshafaidika na promotion hizo ambazo tunakuwa tunatoa. Asante.
Asante mkurugenzi, maswali yanaendelea.
Salamu alaikum, kwa jina naitwa Asia Musa, ni mwanafunzi wa kutoka chuo cha SUZA. Swala langu ni dogo tu, nauliza hivi: maisha yote unapotaka kuagiza kitu lazima utakuwa unaangalia quality and quantity ndani ya mtandao wako na katika website yenu mlioiweka. Sasa mathalan tuchukulie ndani ya mtandao wenu umeandika quality, quantity zote zile ninazozitaka. Je, mzigo wako wangu utakufika ndani ya mikono yangu? Sasa nikiangalia ile quality na quantity niloiona iko tofauti. Kama nyinyi kampuni mnaweza vipi mimi kuniridhisha na ile bidhaa yenu mlioniletea? Hilo la kwanza. La pili, kama nyinyi kampuni kwa vyovyote mlifanya research kubwa sana katika mambo yenu. Yes, kama mimi mjasiriamali nataka kujianzisha na hii biashara, je, mnaweza mkanipa njia yenu gani mliotumia ili mimi na mimi nitakuingia katika huu mfumo wa biashara ili niweze kutoka kimaisha?
Musa, kwa suala lako linalohusiana na quantity na quality. Kama umefuatilia vizuri huduma zetu tulivyozieleza, itategemea wewe umeingia katika huduma gani pale. Mwingine anakuwa kanunua yeye mwenyewe kila kitu, sisi tumemfanyia malipo tu. Kwa hiyo hapo suala la quality sisi litakuwa haliingii kwetu sisi, kwa sababu utakuwa wewe mwenyewe ndio umenunua, sisi tumefanya usaidizi wa kuweza kufanya malipo. Kwa hiyo itategemea ni njia ipi umeikusudia. Lakini kama ni tumeanza sisi toka mwanzo, kitu kinatoka kwetu sisi, tumenunua sisi, utaonyeshwa bidhaa yako kabla ya kutumwa kuja Tanzania. Kama umeridhika nayo, basi ndio itafanywa process ya kuweza kutumwa Tanzania. Lakini sasa kama umenunua mwenyewe, sisi hapo tutakuwa tunaingia vipi katika kulaumika? Kwa sababu utakuwa umenunua mwenyewe, sisi tumefanya sehemu ile ya kufanya malipo, ama kama umetaka tuhakiki kukutumia mzigo wako au hapa ndio tuliopokea, tutafanya hivyo. Kwa hiyo issue hiyo iko kama hivyo.
Swali
Langu kwa leo ni dogo sana, nahitaji uelewa tu kwa wale ambao tumefika hapa. Kuna njia mbili ambazo tunazitumia kwa ajili ya kusafirisha mizigo, nayo ni cargo na nyingine ni sijui nisemeje, lakini ni meli na ndege. Swali langu liko hapa, hamjatuambia limitation gani ya siku kwa meli na limitation gani ya siku kwa ndege, ili mtu ajue bwana, mimi kumbe nikisafirisha kwa meli mzigo wangu naupata sasa hivi, nikisafirisha kwa ndege ni kupepesa macho tu. Kwa hiyo swali langu liko hapo.
Asante ndugu Suleiman Auni kwa swala lako hilo la mtego kidogo. Kuhusiana na usafiri, unajua mambo ya logistic yanatofautiana muda na muda. Kuna mara nyingine inakuwa ni high season, manake mizigo inakuwa ni mingi, kwa hiyo demand ya mizigo inakuwa ni kubwa, na ndege za kuweza, kwa wale ambao wanatumia ndege, na ndege za kuweza kusafirisha zinakuwa ni chache, au mashirika ya ndege yameallocate zile ndege katika maeneo mengine. Kwa hiyo kukwambia haswa ni siku ngapi kama iko fixed, hilo hakuna jibu la moja kwa moja, lakini kikawaida tu mizigo ya ndege inakuwa ndani ya wiki moja umeipata. Kwa sababu mwingine anaweza kujiuliza kwa nini wiki moja? Ni sawa sawa, kwa sababu mzigo wa ndege sisi tunaondosha kama cargo, hawachukui abiria. Abiria ndio unaweza kusafiri leo, kesho umefika zako nyumbani, lakini mzigo lazima upite kwenye mamlaka husika kwa ajili ya kufanyiwa clearance, uweze kusafirishwa, upite kwenye scanners, ule unaoruhusiwa kupita upite, uliokuwa hauruhusiwi urejeshwe. Kwa hiyo situation ya ndege iko kama hiyo, na kwenye meli kunafanana vile vile. Kwenye meli kunafanana vile vile. Meli hasa safari ile ya meli yenyewe kama meli basi ni mwezi mmoja siku 35, lakini kuna up and down zile za kusubiri kupakia, kusubiri meli kuondoka, na hizo zinakuwa out of control. Hatuwezi kuzicontrol sisi. Shipping line akishapakia container zake, akiona hali ya hewa iko mbaya, hawezi kuondosha meli. Kwa hivyo ni vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu. Meli inaweza kufika Zanzibar, lakini kaambiwa bado nafasi yake ya kufunga haijafika. Kwa hiyo hizo kuna na up and down za kusubiri, lakini usafiri wenyewe kama meli kwenye bahari basi ni siku 30, 35. Asante.
Jina naitwa Aden Daudi, ni mdau wa muda mrefu wa kampuni ya Munims au ni mteja. Mimi na mawili. La kwanza ni kama ushuhuda, nimekuwa niko nafanya kazi na Munims almost miaka 2 na sijawahi kuwa disappointed kwa kweli. Naleta vitu vingi sana kwa njia zote, kwa njia ya ndege, kwa njia ya meli. Isipokuwa kuna hili ambalo ni la pili, ingawa mwenzangu kanifilisi kidogo pale, lakini nataka nijazie kitu kidogo, sijui litakuja kama ni mfumo wa swali ama itakuwa ni kama mchango wangu. Kumekuwa na changamoto kwenye mizigo ambayo inakuja kwa njia ya ndege. Watu wengi wana confuse, wanahisi labda kitu chochote tu unaweza kukisafirisha kwa ndege kwa muda huo labda wa wiki. Sasa ningependa hapo mkurugenzi atufafanulie kidogo ni aina gani ya mizigo ambayo inaruhusiwa au inaweza kuja kwa huo muda wa wiki, kwa sababu kumekuwa na changamoto. Mimi nao wateja wangu wawili watatu ambao wanapata changamoto na pengine leo wapo hapa, wanapata changamoto ya kujua mzigo gani haswa, mzigo gani unaweza kuja kwa wiki au mzigo gani unaweza ukachelewa kidogo. Labda kwa kuhinti hapo ni labda tofauti baina ya cargo hiyo ya ndege na MCO. Asante.
Asante sana ndugu Aden, hili ni swala la technical kidogo zaidi, kwa sababu yeye ni mdau wa muda mrefu, kwa hiyo nilikuwa uliza swala la technical zaidi. Kuhusiana na mizigo ya ndege, kuna mizigo ya aina mbili au tuseme ni categories za aina mbili. Kuna ile mizigo tunaita normal goods, mizigo ya kawaida ambayo handbag, viatu, yani vitu ambavyo havina mnasaba na vitu vya vilipuzi. Vitu vya vilipuzi kama vitu vya betri, kamera hizo, simu, vitu vyote vinavyohusiana vyenye majimaji, vitu vyote vya chemical, vitu vyote vinavyohusiana na dawa dawa, Liquid za aina zote, vitu vyote vinavyohusiana na powder, hivyo vyote vinaingia katika categories ya vitu vya vilipuzi. Na usafirishaji wake unaweza kusafirisha kwa ndege, lakini inakuwa inachukua muda zaidi, kwa sababu pale China mainland hawaruhusu cargo za aina hiyo kutoka. Kwa hiyo mizigo hiyo inakuwa inasafirishwa, ina cross border, inaelekea Hong Kong. Baada ya kufika Hong Kong kule tena ndio inaanza taratibu za kupandishwa ndege kuja Zanzibar, kwa sababu wao wana vile vibali vya kuruhusika kuweza kuondoa bidhaa za aina hizo. Kwa hiyo ni mizigo ya ndege, lakini inachukua muda zaidi. Kwa hiyo ukiona umesafirisha mzigo wa ndege lakini mzigo wako umeingia katika categories hiyo, kusema mbona umechukua muda mrefu, ni kwa sababu ya aina ya ule mzigo wako. Na mizigo mingine ya kawaida ndio hiyo ambayo tumesema mara nyingi katika normal circumstance basi inakuwa ni ndani ya wiki moja unakuwa umeshapokea. Asante.
Asante mkurugenzi.
Swali langu liko hapa. Kwanza hapa kazungumza swala la kwamba mzigo unapokuwa maanake maybe umepotea au vipi, kwamba yani swala la hiyo insurance, yani kwamba yani hiyo insurance unakuwa unakatia kwenye hiyo MUNIMS Cargo ama pengine huko huko China au hapa. Swali langu liko hapo.
Basi insurance ya kuhusiana na usafirishaji itakuwa inatuhusu sisi. La kama umenunua mzigo wako kutoka kiwandani moja kwa moja mwenyewe na unataka kununua insurance, basi unaweza kufanya maongezi na wao kama umenunua moja kwa moja. Lakini kama uko katika pati ya usafirishaji tu, basi unanunua insurance yetu sisi ambayo itakuwa inaangalia kwenye ile process ya usafirishaji pekee. Asante.
Assalamu alaikum. Mimi na swali kwenye huduma zenu hapa, kuna moja inasema kununua moja kwa moja kupitia store zetu. Hizo store zenu ni za hapa hapa Tanzania? Na je, katika hizo store zenu kuna bidhaa gani ambazo zipo? Nahitaji kujua.
Asante. Hizo store zetu ambazo ni miongoni mwa huduma ambazo tunaitoa, store zetu ziko hapa hapa Tanzania na nyingine ziko hapa hapa katika kisiwa cha Unguja. Kwa sasa bidhaa ambazo tunazo ni zaidi vyombo vya ndani, vyombo vya ndani vya kutumia vya jikoni, na kwa wale ambao wako kwenye sekta ya mambo ya harusi tuna mapambo ya harusi pamoja na nguo zake. Kwa sasa ni vitu hivyo vya aina mbili ambavyo vinapatikana moja kwa moja kwenye store zetu za hapa Unguja. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Aisha Isa Sharif. Mimi ni mdau wa bima, ni mdau wa insurance. Swala lilouliza kaka pale na kaka, hilo swala moja kwa moja linanihusu mimi. Kuhusiana na kuharibika kwa bidhaa, endapo mzigo umekuja labda umeharibika kwa njia yote ile, ni kweli mzigo unatakiwa ukatiwe bima. Bima ya mzigo ipo maalum, kinga yake maalum ipo, na ambayo hiyo nashughulikia mimi. Sasa ikitokea umehitaji hiyo huduma ya mzigo wako kuwa salama kutoka China kuja Zanzibar, basi kupitia MUNIMS na mimi hapa Bi Aisha tunaweza tukakufanyia usalama wa mzigo wako upate ukiwa mzuri kabisa kama ulivyotarajia mwenyewe. Asante sana. Na bima zote tunakata, mbali na mzigo, magari, mahoteli, bima zote tunakata. Asanteni.
Assalamu alaikum. Kwanza mimi labda nianze kwa kutoa shukrani za dhati kwa mwenye kampuni Bwana Muniri na familia yake na kampuni yake kwa mwaliko huu. Ni heshima kubwa kwangu, na nilipopewa mwaliko wa kuwa mgeni rasmi sikupepesa macho, nilikubali moja kwa moja kwa sababu.
Walitoa maelekezo yao kuhusiana na upatikanaji wa fedha, kwa maana ya mikopo, na kitu ambacho baadaye nitakizungumza vizuri, kwa sababu huwezi kufanya biashara ya aina yoyote kama huna mtaji. Mtaji ndio kitu cha kwanza cha kujiuliza, unacho? Huna, manake huna biashara. Lakini sababu ya pili iliyonifanya nikubali kuja hapa ni kwamba hawa ni vijana wadogo sana, na ni vijana ambao wameonyesha kuthubutu. Kwa Kiingereza tunatumia neno daring. Wamedare kufanya mambo makubwa sana ambayo wengi hawajafanya. Ukiona kitu kama hichi lazima na wewe utoe msukumo wako, waombee dua wafanikiwe. Na kwa hadhara hii na kuombeni muombee dua, kwa sababu mafanikio yao ni mafanikio yetu sote. Mungu awajalie yawe mafanikio makubwa, tuitikie amen. China ni nchi moja kubwa sana, ni nchi ambayo ina population kubwa pia, nadhani inaongoza duniani. Lakini pia tujue katika uchumi wa dunia China iko namba 2. It's the second largest economy in the world. Marekani ya mwanzo, ya pili ni China, inafuatiwa na Japan, Ujerumani na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo unaposema ni nchi ambayo ina uchumi mkubwa, maana yake dunia nzima inaitegemea. Na ndio maana Wachina hata wakati wa perestroika ile, kama mnakumbuka, sio kama mlikuwa mshazaliwa, unatoka ukomunisti unakuja ubepari, kama mnakumbuka enzi hizo, Wachina wakasema sisi tunaendelea na ukomunisti wetu kwa sababu hatutokuwa lonely. Sababu ni nini? Walishajitambua wana population kubwa sana, robo ya watu duniani wako wapi? China. Wameshajitambua uchumi wao ni mkubwa sana. Sisi wengine tumepata fursa ya kusafiri hapa na pale, kila unapokwenda bidhaa unazoziona zinatengenezwa China. Na moja aliguza swala hapa la quality. Nilifurahi nilipoona swala kwa sababu watu wengi ukisikia bidhaa ya China tena wanafanya mpaka kama maskhara, Mchina huyo, lakini hawajui wa China ndio wenye first quality duniani ya bidhaa, lakini inategemea na hela yako. Kwa hiyo leo ukienda kununua simu hiyo hiyo $100, unaikuta simu nyingine hiyo hiyo $500, iko hivyo hivyo. Kwa hiyo ukinunua ya $100 imekula kwako. Kwa hiyo swala la quality ni jambo moja ambalo katika mazungumzo yangu nazungumza na nyinyi muyazingatie sana mnapotoa bidhaa kule, whether iwe ni za biashara iwe ni za kwako mwenyewe, ziwe za quality ya juu sana, kwa sababu faida utaipata. China vitu si ghali kilivyo, umefahamiana? Na ile itakusaidia na wewe wakati una biashara yako hapa, na kuja mimi kuja kununua furniture kwako, furniture ile ikikaa miezi mitatu ikaanza kuharibika, nitakuja tena. Lakini ukinipa furniture ambayo ni ya high quality, manake nitakuja, nitakuja, nitakuja tena. Kwenye somo la marketing kuna strategy moja inaitwa, wanakuwa wanasema wenyewe, it's one thing mtu kuja kwako, lakini it's another thing which is very important mtu kurudi kwako mara ya pili. Ile mara ya pili na mara ya tatu ndio muhimu, lakini huwezi kumpata mara ya pili na mara ya tatu kama mara ya kwanza umemkoroga. Nasaha hiyo nakupeni. Mimi ni mtu wa serikali, lakini mind yangu kidogo iko kwenye corporate. Hata hiyo mamlaka ambayo naisimamia iko kibiashara zaidi, kwa sababu tunahusisha na masuala ya uwekezaji Zanzibar. Kwa hiyo tunazungumza na watu ambao wana makampuni, tunazungumza na wafanyabiashara, akili zao tunazifahamu vizuri. Usia wangu kwenu, ukitaka kuwa mfanyabiashara mzuri, kitu cha kwanza unatakiwa uwe mwaminifu.
Kama huna uaminifu, biashara haitokuwa. Na nikwambieni, chukueni historia ya mtu yoyote ambaye ni tapeli dunia hii, ambaye kafanya biashara, alafu niambie huyu kafanikiwa. Utayaona mafanikio, lakini downfall inakuja kwa haraka sana. Kwa kama mnaingia humo, hasa nyinyi wanafunzi ambao mnaanza haya masuala, ni vizuri sana mkawa na uaminifu katika biashara zenu. Kuna siku nilikuwa kwenye ndege tunaenda Dubai, tulikuwa kwenye economy class. Wasichana wa mbele wenye umri kama nyinyi, watatu walikuwa wanaenda kufanya zile biashara za kuchukua bidhaa pale Dubai kuleta kwa ajili ya soko. Kwa hiyo wakawa wanapanga wenyewe, wanasema, na hii hata kwa Mungu, Mungu hayuko radhi kwenye hili. Wanasema na sisi tunawasikia. Nikienda kule bwana, kwa pesa ya Tanzania nikisha kununua ile gauni shilingi 20, nikija mimi nampiga mtu mara 4 laki. Msiwe hivyo. Wekeni faida yenu, lakini wekeni faida ambayo haiumizi, kwa sababu hayo mambo pia Mungu ndo anakupa baraka. Ukiharibu, Mungu anakunyang'anya hiyo baraka. Tumefahamiana vizuri? Sasa mimi na support sana nyinyi wenzangu na wengine ambao watatusikia kuwa pamoja na hii kampuni, kwa sababu hii ni kampuni ambayo sasa imejitoa, yani imejitangaza. Na ushauri wangu mimi, wazidi kujitangaza, si kwa kupitia hadhara hii, lakini waende mpaka kwenye hizo sekta za serikali, kwa sababu serikali yenyewe ina mizigo inaagiza kutoka nje, si ndio? Wende kwenye mashule, wende kwenye mahospitali, wende kwenye taasisi tofauti tofauti, ili waweze kujitangaza, na wasibaki hapa Unguja tu, waende na Pemba, na kuna wafanyabiashara wengi, kuna watu wengi wanaleta biashara. Na sasa hivi serikali ina mpango wa kuijenga upya bandari ya Mkoani. Sawa? Meli inakuja pale moja kwa moja kama inavyokuja Malindi, itakuja Mkoani Pemba. Kwa hiyo nako huko Muni kuna fursa kubwa ambazo mnaweza mkazitumia. Hapa Zanzibar serikali imeamua kutengeneza tunaita transshipment port ambayo iko Mangapwani, ambayo sasa hii badala ya meli kwenda Salala, inatoka China inaenda Salala kuleta hapa, itatoka China itakuja moja kwa moja hapa. Na zile meli ndogo ndogo, kwa maana zile meli kubwa new generation zitaleta mizigo yao hapa, meli ndogo ndogo zitakuja kupakua hapa kupeleka maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo biashara yenu mnatakiwa sasa na nyinyi muitanue zaidi, si kwa Zanzibar tu, lakini pia beyond Zanzibar, Dar es Salaam, Kongo. Masuala ya logistics sasa hivi ni biashara kubwa ambayo ukisha kuingia ndani, kinachobakia ni wewe kuextend na kuextend na kuextend. Jambo jingine ambalo nataka kuzungumza na nyinyi ili iwe kama nasaha kwenu ni kwamba suala la mtaji, najua kuna baadhi ya watu matajiri humu ndani wamo, ukiziona nyuso zao tunajua hawa pesa ipo, lakini kuna wengine unawahisi wana question mark, nataka kuingia kwenye biashara lakini nitafikaje? Huwezi kufika peke yako. Kuna kitu kinaitwa consortium, imezungumzwa hapa, uunganikeni tena leo leo hapa, kabla ya kuondoka, fanyeni hiyo kazi. Jiulize, mimi nataka kuingia kwenye sekta ya kilimo. Ukipata wenzako watatu, kaeni pamoja. Mimi nataka kuingia sekta ya ujenzi. Ukipata wenzako watatu, kaeni pamoja. Mimi nataka kuingia kwenye sekta ya biashara tuseme, kaeni watatu, mfanye kitu pamoja, fungueni kampuni moja. Ile kampuni sasa kaiombeeni pesa. Benki zipo, kuna windows, madirisha tofauti sasa hivi ya kutoa mikopo. Umeelewana? Ili muweze kuwa na mtaji ambao utakufanya sasa ushirikiane na MUNIMS kwa ajili ya kufanya hizo biashara. China ni nchi ambayo sisi tunaitegemea kama dunia, lakini China yenyewe inategemea dunia katika maisha yake. Na ndio mwanzo Faridi amezungumza hapa swala zima la exportation, kutoa vitu hapa kupeleka nje. Kuna fursa nyingi sana. Ukienda China unaambiwa nakula mpaka panya, sijui ni kweli.
Mende sijui, tunaambiwa, mimi sijui. Chura nishaikula, lakini hivyo vingine sina hakika. Lakini maana yake nini? Maana yake hawa ni jamii ambayo inahitaji kulishwa. Na ndio maana dunia hii sasa kila kitu unaweza ukakipeleka China. Ukifanya biashara ya maembe unaweza ukapeleka China ukapata biashara. Mwani ni zao ambalo mimi kwa mara ya mwanzo nimekunywa supu yake pale China, nilikuwa sijui. Ukienda huko kwenye beach tukiona mwani tunaona si chochote si lolote. Lakini the most expensive soup in the world inatokana na nini? Mwani. Na mwani upo. Unganeni watu wanne watano, mununue mwani. Kama mtausarifu kidogo, angalau ile semi processing mkafanya, mkaweza kuhakikisha kwamba unaweza ukasafirishwa na kampuni yetu hii ya MUNIMS ukapelekwa China, soko kule lipo. Kwa hiyo wanafunzi ambao wako hapa au wenzangu ambao wako vijana ambao bado hawajaamua nini la kufanya, fursa ni hizo, zipo nyingi sana, na inshallah mkikaa pamoja vizuri, mkaweza mkatengeneza feasibility study zenu nzuri, zikaweza kuuzika katika mabenki, mnaweza mkapata mitaji ya kutosha kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo kwangu mimi nasaha ambazo ninazitoa ni hizo. Mengi yameshazungumzwa hapa, fursa tayari tumeshaziona ziko nyingi sana, lakini ni muhimu kwenu nyinyi kujipanga. Hawa unapozungumza swala zima la networking, wana network kubwa pale China. Kaeni nao, pangeni nao miadi, mzungumze nao. Kuna fursa ambazo hapa zimetajwa, lakini kuna nyingine ambazo hazijatajwa ambazo zinaweza zikakusaidia. Lakini kitu kingine ambacho mimi nimekifikiria hasa kwa wanafunzi, serikali hapa inakuja kuanzisha karibuni hivi kitu kinaitwa MICE. Hii MICE si ile ya kompyuta wala wale wadudu. Hii MICE tafsiri yake ni meetings, incentives, conferences and events au exhibition. Tafsiri ya MICE. Kwa hiyo kutaanzishwa eneo ambalo litakuwa maalum kwa ajili ya mikutano ya kimataifa, international conferences, summit za marais, mikutano ya kimabenki, mikutano ya kidunia. Tumeshatoa eneo pale Fumba hekta karibu 60 kwa ajili ya kuja ujenzi kufanya. Tumeshawasiliana na tulisha kwenda South Korea juzi, tumeshazipata hela kwa ajili ya ujenzi. Sasa kwa nini nimeleta kwenu? Lugha ni kitu kimoja muhimu sana. Lugha ni investment pia. Kwa hiyo kila ukijua lugha ujue tayari umeshawekeza kitu kingine. Sawa? Kichina unakihisi kigumu sana Kichina. Hata mimi Kichina nikisikia Mswahili anaongea Kichina nahisi kama huyu ataenda peponi moja kwa moja, maana Kichina ni kigumu kwa kweli. Lakini si kigumu ukiamua. Mujifunze hii lugha, kwa sababu maeneo kama hayo ambayo nimeyataja yatahitaji watu kutafsiri kutoka lugha moja kwenda nyingine. Kwa hivyo kama wewe leo una uwezo wa kuzungumza Kichina, maana tayari una kazi ya kimataifa. Kwa hilo ni eneo ambalo pia kwa vijana kama nyinyi bado akili zenu ziko vizuri kuweza kuanza kujifundisha. Na vyuo vipo vingi vinavyofundisha hivi. Najua Dar es Salaam kuna chuo ambacho wamejitolea kufundisha Kichina. Kuna Mchina ambaye yuko hapa karibu sasa hivi toka enzi zile za Mwalimu Nyerere yupo, anaitwa Julius. Mchina lakini anaitwa Julius, katumia jina la Bwana Nyerere. Yeye ndiye ambaye anatoa hayo mafunzo. Lakini unaweza kupata scholarship ukaenda ukajisomesha hicho Kichina, kwa sababu pia ni fursa ambayo inaweza ikakusaidia. Nilifurahi ilipozungumzwa fursa ya suala la kilimo. Sekta ya kilimo inaunganisha subsectors tatu. Kilimo chenyewe kwa maana ya mazao, muhogo na uvuvi, lakini pia na mifugo. Vifaa ambavyo unaweza ukavitumia Kuingia katika hiyo uwekezaji wa sekta hii ni rahisi sana kununua China. Tulienda tukatembelea eneo moja ambalo wanazalisha, wanaita food processing machines. Unatia unga wako kwenye mashine hiyo, mwisho wake inatoka keki. Dakika 10 tu hazifiki, keki imeshatoka. Sasa kwa watu ambao wanataka kujiingiza katika masuala haya ya kilimo au processing za vitu vya kilimo, nadhani kampuni hii inaweza ikakusaidieni pia kukuunganisheni na wale watu kule kuweza kupata hivyo vifaa, mkaja mkawa na biashara yenu. Kitu cha mwisho ambacho nilikuwa natoa ushauri kama nyinyi wenyewe, lakini kama mtaungana na MUNIMS, lakini pia kama mtaungana na wawekezaji wengine. Ukienda Dubai leo kuna sehemu inaitwa Dragon Mart. Kuna hakika ambao wameshaenda Dubai wanajua. Dragon Mart ni soko moja kubwa sana, limetengenezwa kwa ajili ya bidhaa kutoka China tu. Hebu fikirieni kuwa na kitu kinaitwa Dragon Mart japo ndogo hapa Zanzibar. Na mkisha kufikiria mkajipanga, nitafuteni mie, nitakupeni ardhi ya kujenga hiyo Dragon Mart, kwa sababu mwenyewe ni dream, nataka niione inatokezea hapa Zanzibar. Hii sasa itasaidia bidhaa nyingi ambazo zinatoka China zinaweza zikaja pale, tukafungua biashara katika eneo letu la Afrika Mashariki. Badala ya watu kwenda leo Dubai kufuata vitu ambavyo vinatoka huko kwa China, sasa Dubai iwe hapa Zanzibar. Baada ya kusema hayo, mimi nikutakieni kila la kheri. Niwapeni moyo kwamba huwezi kufanya jambo lolote katika dunia hii kama huna uthubutu. Wenzenu wameonyesha uthubutu na nyinyi uonyesheni, lakini uonyesheni kwa maana ya kuwa kitu kimoja. Tengenezeni hizo group kisekta, tengenezeni hizo kampuni. NMB ipo, ukitaka mawasiliano na NMB nioneni mie pia nitaweza kukuunganisheni nao ili muweze kufanikiwa kwenye haya. Zaidi ya hayo, mimi nikutakieni kila la kheri. Wanaosherehekea Christmas niwatakie Christmas njema. Wanaosherehekea sherehe za Mapinduzi miaka 60, tunaomba nyote siku hiyo pale Amani Stadium muwepo, tuje tusherehekee pamoja. Lakini mmoja alisema hapa, kinachokuja ni nini? Neema. Nashukuru sana, asante.
Asante sana, asante.